Salimu kwa jina kuu kuliko jina lote, jina la Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ngoja niende moja kwa moja kwenye point, sio propaganda. Swali la hapa nataka nilijibu la watu kwamba je, kwa nini tunahitaji supplement? Mbona supplement zimekuja ghafla? Mbona wazee wetu waliishi bila supplement? Kwa nini sasa hivi tunahitaji supplement? Na supplement ipi ni bora ndugu zangu? Unaona? Okay, asante sana ndugu. Katika kwanza inabidi ufahamu katika hivyo vitu ambavyo tunaviingiza ndani ya mwili. Katika vitu ambavyo tunaviingiza ndani ya mwili kuna makundi mawili. Umeona? Kuna kundi moja ambalo linatengenezwa maabara na kuna kundi nyingine ambalo linatengenezwa asilia au vya Mwenyezi Mungu. Umeona? Katika vitu tunavyoviingiza ndani ya mwili. Na katika makundi mawili yanatengenezwa na maabara na mengine ya Mungu, katikati yake pia kuna makundi mawili ambayo kuna tiba asilia na supplements hizo au virutubisho tiba. Ngoja tuanze kwenye nutrition. Umeona? Chakula au nutrition ni vitu ambavyo tumekuwa tukiishi navyo na tukivitegemea tokea milioni, mamilioni, mabilioni miaka nyuma iliyopita, tokea enzi za Adamu na Hawa. Hata vitabu vyetu vitakatifu vimeandikwa kwamba tiba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni chakula. Umeona? Ila sasa kutokana na maisha ya sasa hivi tunaoishi ya teknoloji na utandawazi, mambo yameongezeka. Wakulima wanatumia dawa ambazo zinasaidia kuotesha mimea haraka, lakini zile dawa wanazotumia kama pesticide au dawa zingine za fungus za kuua fungicide au fungus huwa zinaharibu virutubisho fulani ndani ya mimea ile, inapungua. Unakuta watu wanakula chakula kile wanakosa madini fulani, ndio maana unakuta supplement zinahitajika kutokana na ongezeko wa GMO, kuna kuongezeka wa dawa za kuua fungus, madawa makali unapiga kwenye mimea. Ndio maana unakuta watu wanakula vyakula wapate virutubisho sahihi, sio vyote. Kwa unakuta supplement zinahitajika kwa muda mrefu, ndio maana supplement zimekuja sasa hivi ghafla. Umeona? Sasa kwa mfano kuna vyakula fulani kama mboga za majani. Mboga za majani itakiwa ziwe zina madini ya iodine. Madini ya iodine yanasaidia kutibu uvimbe kama endometriosis, PCOS, wanawake wanajua na wanaelewa, na wewe unaweza msinielewe, ovarian cyst, uvimbe kwenye ovary, uvimbe kwenye mrija ya uterus, unakuta uzazi, uvimbe hizo ambazo mboga za majani nyingi zinatakiwa ziwe na madini ya iodine. Ila wakulima wengi wanakuwa wanalima hawayaweki haya madini, au hawafundishi kuyarudisha madini kwenye ardhi. Umeona? Kwa maana unakuta watu wanahitaji supplement. Unaweza kuwa unakula chakula lakini unashindwa kupata virutubisho vile sahihi. Kwa maana unakuta supplement zinahitajika, ndio maana supplements zimekuja ghafla. Umeona? Unakuta mkulima mmoja analima kwa asilia, mimea yake inachukua kama miezi 5 6 kukua. Mkulima mwingine pembeni jirani yake hapa anaona yeye analima kwa kutumia mafungicide, GMO, madawa, anashangaa mwezi mmoja mimea ishakuwa, ishaingiza hela. Unakuta watu wengi wanakimbia kutumia madawa, mwisho siku unakuta mimea mingi inakosa virutubisho fulani. Kwa unakuta watu wanahitaji supplement. Umeona? Ndio maana tunahitaji supplement sasa hivi. Umeona? Sasa sawa, unaweza kuwa unakula chakula. Umeona? Sometimes unakuwa unakula chakula sahihi na kina madini pia hata sahihi. Umeona? Lakini mwili unaweza ukashindwa pia kuvunja vunja vile vyakula kuweza kutoa virutubisho vile unavyovila. Sababu za mwili kushindwa kuvunja vunja chakula, unakuta mtu anaweza kama na uvimbe ndani ya tumbo. Unaweza kukuta mtu labda ana asidi ndogo, ambapo kazi ya asidi, hydrochloric acid, ni kuvunja vunja chakula na kuua wadudu ili kuweza chakula kutoa virutubisho. Unakuta mtu labda ana mapungufu hayo, labda mtu ana sumu nyingi ndani ya mwili. Kwa mtu huyo moja kwa moja hatuwezi kung'ang'ania kumpa chakula, matokeo hatuyaoni. Lazima twende kwenye tiba asilia au herbs au herbal tiba asilia. Kazi ya tiba asilia hizi huwa ni kukupa sapoti ili mwili uweze kurudi katika hali ya kawaida. Umeona? Ndio kukupa support kama hiyo ndio kuelekeza kutoa uvimbe, kutoa sumu ndani ya mwili, tiba asilia, kusaidia kuweka balance acid na alkaline ndani ya mwili. Umeona? Unaona kwa tunakimbia tiba asilia kukupa support. Baada ya mwili kukaa vizuri, kisha sapotiwa kutoa sumu, kutoa uvimbe na kadhalika, ndipo tunarudi kwenye nutrition au virutubisho tiba au nutrition au virutubisho tiba, au kuna supplement ambazo zinatokana na chakula ambazo unaweza kutumia maisha yako yote kwa sababu ni natural. Ila kuna supplement ambazo zinatokana na chakula huwezi kutumia muda mrefu. Kwenye tiba asilia, tukitoka tiba asilia huwa mara nyingi kuna hatua nyingine inaitwa supplements au virutubisho tiba. Hizi pia zinaitwa nutraceutical.
Hizi virutubisho tiba au supplements zinatengenezwa na our pharmaceutical industry, industry ya pharmacy duniani ndio wanatengeneza hizi supplement. Ndio maana 90% mpaka 80% ya supplement mnazoziona kwenye mafamasi na baadhi ya sehemu nyingi unakuta zinatengenezwa maabara, na nyingi unakuta hazitokani na chakula. Nyingi sio asilia, zitokana na chakula. Supplement nyingi sio za asilia, zitokana na chakula. Kwa mfano, supplement nyingi zinatokana na vitu kama petroleum, petroli hii ya magari, yes, petroleum pia inahusika kutengeneza supplement, hata dawa za hospitalini. Pia sulfuric acid, glucose pia inatumika kutengeneza supplement. Wao wenyewe wataalamu wanaingia viwandani, kwenye maabara, wanafanya mambo yao, wanatoa vitu ambavyo vinafanana, virutubisho fulani wanaamini vitasolve ile tatizo. Umeona? Kwa mfano wa vitamin kama vitamin C. Vitamin C ukisoma nyuma, kama una kopo la multivitamin au una virutubisho chochote supplement nyumbani, unaangalia hii video unayo huko. Vitamin C nyuma ya mtagi imeandikwa ni ascorbic acid. Umeona? Sasa ascorbic acid sio vitamin C, ila ni sehemu tu ya vitamin C, ni sehemu moja tu ya vitamin C. Umeona? Ehe, kwa sababu vitamin C ambayo inapatikana kwenye asilia nacho ambayo inatengeneza Mwenyezi Mungu waga haiji peke yake. Umeona? Inakuja na vitu vingine vyenye ambavyo vinaendana kufanya kazi, inakuja na vitu vingine ambavyo ni familia moja. Umeona? Ila vitamin C ambayo unaitumia wewe ndugu yangu, kama unayo multivitamin nayo inaitwa ascorbic acid. Ile ni sehemu moja tu ya vitamin. Ni kwamba vitamin C inapatikana kwenye asilia ya Mwenyezi Mungu huko. Waga mara nyingi vitamin kwanza ikija, vitamin haiwezi kuwa peke yake ndani ya chakula. Waga vitamin ikiwepo lazima iwepo na madini. Kwa mfano vitamin C ikipatikana katika sehemu, mara nyingi waga madini ya kopa yanakuwepo. Vitamin C ikiwepo katika mmea fulani au chakula fulani, mara nyingi vitamin K pia ipo. Umeona vitamin K ambayo kazi yake ni kugandisha damu. Umeona vitamin C ikiwepo eneo fulani, pia kunakuwa kuna anti-inflammatory au antioxidant pia zinapatikana. Hata pia hiyo ascorbic acid unakuta inakuwepo. Umeona? Anti-inflammatory ni vitu ambavyo vinaondoa uvimbe, antioxidant ni vitu ambavyo vinaondoa uzee. Umeona? Hata hiyo ascorbic acid ni antioxidant. Kwa unakuta vitamin C inapatikana kwenye asilia ina vitu vingi ambavyo ni familia moja vinafanya kazi kwa ushirikiano. Umeona? Ndio maana unakuta inaweza kutumia muda mrefu vitamin C ya asilia ambayo inatokana na chakula. Ila vitamin C nyingi, 90% zinatengenezwa na sulfuric acid na mahindi. Acid inaitwa sulfuric acid na mahindi. Sasa wewe jiulize, unatoaje vitamin C ambayo ni ascorbic acid kwenye mahindi, na sulfuric acid? Unaweza. Ndio maana hizi supplement kazi yake mara nyingi ni kuamsha, umeona? Kuamsha mwili, kusisimua mwili kurudi katika hali ya kawaida. Kwa mfano ukichukua hiyo ascorbic acid, mfano hiyo moja hapo, ziko nyingi, ziko vitamin B, vitamin D, hiyo tuchukue mfano wa vitamin C peke yake. Ikiingia ndani ya mwili, inachofanya haiongezi kitu. Hii inachofanya kwa sababu ni ascorbic acid. Kwa mfano mtu mwenye mapungufu ya vitamin C akitumia hiyo, kwa sababu mtu anakutana na mapungufu makubwa, kwa hata akiingiza ile kidogo tu inaamsha mwili, inaanza ikiingia ndani ya mwili ascorbic acid ukitumia, inaanza kuvutia virutubisho vingine ambavyo ni familia moja na vitamin C. Umeona? Ndio maana ukuta mtu anaanza kupata nafuu kwa muda mfupi, inaanza kuvutia virutubisho ambavyo ni familia moja na vitamin C, kwa ukuta mtu anapata nafuu kwa muda mfupi. Umeona? Ila sasa ukitumia kwa muda mrefu, kwa sababu ile inakuta inavuta virutubisho vingine, inamaliza. Ndio maana ukitumia kwa muda mrefu, baada ya kutatua ile tatizo inatatua kwa muda mfupi, baadaye ukiendelea kutumia muda mrefu ya ascorbic acid, vitamin C inatengenezwa maabara, unakuta sasa badala ya kuongeza vitu inaleta mapungufu. Umeona? Inaleta mapungufu ya vitamin C sasa ndani ya mwili, unakuta mtu anaweza kupata matatizo ya fizi, michirizi na kadhalika. Umeona? Hapo nadhani mmeelewa kwenye vitamin C kazi yake ni kuamsha, au virutubisho au supplement kazi yake ni kuamsha mwili. Tukienda kwenye kemikali au pharmaceutical, hizi ni pure kemikali, na hizi ndo zenye nguvu kuliko zote, kwa sababu hizi kazi yake kwanza ni kuingilia na kusimamisha na kuzuia kazi zozote au mambo yote ambayo yameenda ovyo kwenye mifumo ya mwili na viungo vya mwili. Labda damu yako imejikata ghafla, damu inatoka nyingi, si mchezo, au inabidi utumie dawa haraka zenye kemikali zinakusaidia kusolve tatizo lako haraka sana. Labda umevunjika ghafla, Ukitumia hizo dawa ni ugonjwa umekuja ghafla tu kwa dharura. Ukitumia hizi zinaingilia, zinazuia, zina block kabisa, zina stop, zina nguvu sana. Umeona, hizo ni za kutumia muda mfupi, zina madhara kutumia muda mrefu. Chakula au nutrition, hivi ni vitu asilia vinatoka duniani kwenye dunia mama. Hivi ni vitu ambavyo vilikuwepo tokea enzi za dunia za Eva na Adamu na Hawa, vinatoka ardhini. Hata tiba asilia pia ni vitu ambavyo vinapatikana duniani kwenye mother nature, vilikuwepo muda mrefu tokea enzi za Adamu na Hawa, muda mrefu sana. Virutubisho tiba au supplement, 90% ya supplements zinatengenezwa maabara, hazitokani na chakula, ni feki. Umeona? 90% mpaka 80, ila 20% mpaka 10 ya supplement zipo ambazo zinatokana na chakula, ambazo unaweza ukazitumia muda mrefu hata milele kabisa, sababu ni chakula. Ila kuna supplement ambazo sio 90% na 80 au 90% 80% ya supplement unazoziona kwenye maduka yote mafamasi zinatokana na vitu ambavyo sio asilia, vitu ambavyo ni feki, ambavyo unatumia muda mfupi. Sasa na mtu ambaye hajawahi kushika smartphone ukampa na smartphone feki, ata enjoy, atafurahi muda ule, lakini atakadi anavyoenda ataanza kuja kugundua ni ya kawaida tu. Umeona? Unakuta watu wakiwa wanaumwa, labda mtu ana mapungufu makubwa ya vitamin C au labda vitamin D au fish oil, mafuta ya samaki, akaenda akatumia hizi supplement ambazo ni feki, ambazo zinatengenezwa kwenye maabara, labda ana mapungufu makubwa, akishatumia tu ile mara ya kwanza, mara ya pili, atajisikia nafuu kubwa sana, na atasema supplements zinasaidia, najisikia vizuri kwa muda ule. Lakini anaendelea kutumia, endelea kutumia, mbeleni anaanza kuona mbona sioni mabadiliko yoyote, anaanza kupata hata madhara zaidi wengine. Umeona? Kwa sababu zile sio asilia, haziwezi kukupa maisha, haziwezi kukupa maisha life, sio za asilia. Kwa kifupi ni kwamba dunia hii tunaoishi mpaka sasa hivi hakuna mwanasayansi wala daktari yote mtaalamu ambaye anaweza kukaa au aishie kukaa laboratory au maabara akatengeneza seli yenye maisha. Hakuna hajawahi kutokea. Umeona? Huwa ni copy tu. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu kwenye chakula. Ndio maana tiba ya kwanza ya Mwenyezi Mungu ni chakula. Umeona? Kwa 90% mpaka 80 ya supplement huwa ni feki, 10% mpaka 20, 10% mpaka 20 ya supplement ndio unakuta ni original. Na baadhi ya supplement hizi watu wengi hamfahamu, zinapatikana pia FOHOW International Clinic. FOHOW International Clinic ni clinic ya Kichina ambayo inapatikana Ubungo Plaza floor ya kwanza, na mimi pia nipo Dr. Chris. Supplement hizo zipo ambazo zinapatikana na chakula, unaweza kutumia muda mrefu. Ndio. Na tukienda kwenye mwishoni kabisa hapa kwenye pharmaceutical au kemikali, hizi nazo zinatengenezwa maabara, of course zinajulikana. Virutubisho tiba supplement nyingi zinatengenezwa maabara, na hata hizi kemikali pharmaceutical zinatengenezwa maabara. Umeona? Supplement nyingi, hata dawa nyingi za pharmacy zinatokana na petroli ya hii ya magari, mfahamu wala usijali. Inatokana na sulfuric acid, inatokana na glucose na kadhalika. Umeona? Sio vitu vya asilia. Tukirudi tena kwenye chakula, chakula au nutrition ndio vitu ambavyo unaweza ukavitegemea vikutibu na vikusaidie milele. Kila siku unaweza kutumia milele ukavitumia. Maana tiba ya kwanza Mwenyezi Mungu ni chakula. Vitabu vyote vitakatifu vimeandika hivyo. Tiba asilia hizi zinatumika ndani ya mwili kwa muda mfupi, hauwezi kutumia muda mrefu tiba asilia. Kwa sababu tiba asilia kazi yake ni kuondoa tatizo fulani ambalo linazuia chakula kufanya kazi. Baada ya kwa mfano na uvimbe, ukishatumia tiba asilia uvimbe umeondoka. Kwa hiyo isha solve ile tatizo, hauhitaji uendelee kutumia, unatumia muda mfupi. Virutubisho tiba au supplement pia zipo kwa ajili ya kutumia muda mfupi sana. Umeona? Naweza sema nyingi za kwa siku 14, 21, inabidi utumie muda mfupi hizi. Yes, na kemikali au pharmaceutical. Hizi kemikali ya pharmaceutical hizi zinatumika kwa dharura tu. Ghafla tatizo limetokea kwa dharura au ghafla ndipo unapozitumia. Umenisikia? Hii sio za kutumia ovyo ovyo. Umeona? Usikimbilie. Ndio maana waziri wa afya Ummy alikuwa anapiga kelele sana kuhusu masuala ya kukimbilia madawa, watu wanakula azuma, madawa kibao wanatumia, hawajui kwamba azuma zinaweza kusababisha pia hata mtu kupata vidonda vya tumbo, zinaharibu bakteria tumboni, zinaharibu pia hata mishipa ya damu na kadhalika. Umeona? Kwa maana hizi pharmaceutical dawa zenye kemikali huwa ni zinatumika kwenye dharura tu basi, na inatakiwa hivyo. Tukirudi kwenye chakula, chakula hakina madhara yoyote. Chakula au nutrition, vyakula Ni vitu ambavyo tokea dunia imeumbwa tumekuwa tukivitegemea na tukivitumia, na ndio ambavyo vinasapoti maisha. Nimekwambia hakuna mwanasayansi anaweza kukaa maabara hajawahi kutokea na haitakuja kutokea mwanasayansi ambaye anatengeneza seli hata moja tu yenye maisha kusapoti maisha. Kwa hiyo ni chakula pekee, hiyo ni sehemu ya Mwenyezi Mungu, hiyo ni sehemu ya tiba ya chakula asilia. Chakula ndio maana hakina madhara, ni kitu ambacho unaweza kutegemea maisha yako yote kama tiba. Tumie chakula kama tiba, tusitumilie dawa. Kwenye tiba asilia mara nyingi huwa zinafanya kazi kwa muda mfupi. Baada ya hapo zikishatatua tatizo huwa zina madhara pia, zinaleta madhara mara chache sana, zinaleta madhara, lakini zikisha solve tatizo lake inabidi uziache. Ndio maana inabidi uone daktari mtaalamu akupe dozi uweze kutumia, usijitungie wewe kwenye tiba asilia. Kwa hiyo zina mara chache sana zinaleta madhara tiba asilia au herbal zinaleta madhara mara chache. Hizi supplement au virutubisho tiba huwa zote zina madhara, zote zina madhara baada ya muda fulani. Ukitumia baada ya muda fulani isha solve tatizo lake inaanza kuleta madhara. Mfano hiyo vitamin C ambayo sio vitamin C, ni sehemu ya vitamin C inaitwa ascorbic acid. Ile ni antioxidant. Antioxidant maana yake yani kwamba inatoa uzee. Umeona? Kwa ni antioxidant. Lakini ukiitumia zaidi ya hapo, ukitumia zaidi ukategemea uitumie maisha yako muda mrefu, kwa muda mrefu inabadilika, baada ya kusaidia kuleta kuwa antioxidant inabadilika inakuwa pro-oxidant. Pro-oxidant maana yake ni kwamba inaanza sasa, si antioxidant inaondoa uzee, badala ya kuondoa uzee inaanza kuleta uzee, ndio maana yake. Yaani kwamba vitamin C inapatikana kwenye asilia, nimwambia ina vitu vingi vinafanya kazi kwa ushirikiano, lakini inayotengenezwa maabara inakuta ni moja tu, haina vitu vyenye familia moja, unakuta havina ushirikiano na virutubisho vingine. Umeona? Kwa unakuta ndio maana ikiingia ndani ya mwili inabadilika inakuwa pro-oxidant baada ya muda mrefu ukitumia. Ngoja niende kitaalamu zaidi, samahani nisiwachanganye. Inapoteza electron, ina lose electron. Iki lose electron inabadilika inakuwa free radical. Free radical ni kwamba inakuwa ina elea mle, kwa hiyo inaleta uzee. Sikutaka kutumia lugha ya kitaalamu, naomba unielewe. So kemikali au pharmaceutical huwa muda wote zina madhara. Dawa za pharmaceutical ambazo zinatokana na kemikali pia huwa muda wote zina madhara. Yaani tokea unapoanza kuzitumia pale unaanza kupata madhara huku unatatua tatizo lako. Ndio maana ukitumia dawa mara nyingi muda mrefu zenye kemikali, huwa mara nyingi kama ni unatumia muda mrefu unakuwa unajiua huku unasolve pia tatizo. Umeona? Kwa maana unakuta hizi zipo kwa ajili ya dharura tu. Umeona? Ghafla huwezi kutumia muda mrefu. Sana unakuta wale ambao unakuta wanatumia dawa za pressure, dawa za kisukari muda mrefu, madawa ya kansa, unakuta wanajiua of course. Unakuta dawa ndo zinaua wengi, unakuta hata wafi kwa sababu ya magonjwa yao. Unakuta hata dawa ndo zinaua wengine. Ndio maana hizi dawa za pharmaceutical kemikali sio za kutumia muda mrefu, sababu muda wote, yani kuanzia unapoongeza kile kidonge mpaka unamaliza dozi ina madhara. Umeona? Maana zipo kwa ajili ya kutumia muda mfupi tu, kwa sababu tatizo baada ya hapo unaziacha. Umeona? Mpaka hapo nadhani tumeelewa kuhusu supplement, virutubisho, na naitwa Dr. Chris. Anapatikana FOHOW International Clinic, ni moja ya kliniki ambayo ina virutubisho tiba na supplement original zinazotokana na chakula 10% mpaka 20% nazifahamu. Karibuni, tuko UBUNGO Plaza floor ya kwanza. Umeona? Huku ni tiba asilia tu, Chinese medicine. Basi, umeona? Kuna swala moja kwanza la mwisho kabla sijawaaga ndugu zangu. Unakuta ukiumwa ugonjwa mtandaoni, watu ambao mtandaoni watu mtu anaumwa ugonjwa fulani, watu wanaanza kumshauri tumia dawa hii, tumia dawa hii, tumia dawa hii. Wewe anatumia aoni suluhisho. Sababu tu ugonjwa ni mmoja haimaanishi chanzo ni kimoja pia ndani ya mwili. Umeona? Ugonjwa unaweza kuwa mmoja lakini vyanzo vya ile ugonjwa vinaweza kuwa ni tofauti. Umeona? Ngoja nikupe mfano mzuri wa tatizo la stroke. Chanzo cha stroke inaweza kuwa ni sigara, inaweza kuwa ni pressure, inaweza kuwa ni pombe, inaweza kuwa ni kisukari, inaweza kuwa ni cholesterol pia, mafuta mengi. Umeona? Kwa jinsi ya kuwatibu hao hawezi kuwapa dawa moja. Umeona? Na pia hata stroke yenyewe hiyo, kuna stroke za aina mbili. Kuna stroke ya mshipa kupasuka na kuna stroke ya mshipa kuziba. Umeona? Sasa unakuta mtu huyo mshipa umepasuka, Wewe unataka kumshauri hiyo dawa ulitumia wewe. Kuna watu mtandaoni wanashauriana vitu ambavyo haviendani. Ndio maana inabidi uone daktari, uone mtaalamu wa afya kama mimi Dr. Chris na wengine wapo kwenye nia nzuri na upendo kama mimi. Ila mimi nipo FOHOW International Clinic UBUNGO Plaza floor ya kwanza, na tunatoa full body check up kwa magonjwa yasiyoambukiza, na mashine hii ya Wachina hii ambayo inapima full body check up inapima ya tatizo lako ambalo unaumwa sasa hivi na inaonyesha pia tatizo ambalo unaweza ukalipata mbeleni. Umeona? Ndio maana check up ni muhimu kwa sababu hakuna mtu anayeumwa ghafla. Umeona? Hakuna mtu anayeumwa ghafla. Kwa maana ukipima tatizo la hapa unasaidiwa, tatizo ambalo linatokea mbeleni unashauriwa na kushauri. Umeona? Bwana wewe usifanye hivi hivi, punguza kula hichi au punguza kuvuta hii au kunywa hichi. Umeona? Naitwa Dr. Chris ndugu yangu, na Mwenyezi Mungu anatumia watu hapa hapa duniani kusaidia na kutibu wengine. Leo nimetumika mimi na kesho unaweza kutumika wewe kwa jambo fulani lingine. Amin, amin.